Siamini. Ni nini kimemkuta Michael na Eva? Hivi kweli Michael ni wa kumuua Eva? Hapana, siamini. Hivi kweli Michael ni wa kwenda kufungwa kisa Eva na walivyokuwa wanapendana vile jamani? Hapana, sikubali. Na ninavyompenda Michael vile, lazima nipambane ni ujue ukweli. Haiwezekani. Yaani walivyokuwa wanapendana vile. Na Eva ukimwambia kuhusu Michael anakuwa mkali. Na Michael pia nikimuelezea hisia zangu anakuwa mkali. Kweli leo hii aseme sijui amemuoa. Hapana, siamini. Sio kweli. Sio kweli, itakuwa kuna sababu. Habari zenu wanakijiji?
Salama.
Naona mna mazungumzo hapa kidogo, samanini kwa kuwaingilia.
Bila samahani.
Ehe, vipi kuhusu mitaro? Wameshachimba?
Yaani dada, hali yetu ni kama unavyoiona. Yaani hatuna maji. Yaani kupika kwenyewe maji hamna, unywe hayo machafu. Yaani hebu imagine mimi na mimba yangu hii natoka zangu nyumbani usiku.
Na watendaji wenu wanasemaje?
Mtendaji kila tunapojaribu kwenda kulalamika kwa mtendaji wanatujibu kwa ukali. Unaona? Sasa inakuwa ni swala ambalo haliingiliani na sisi tunazidi kuteseka tu kila siku. Hatujui shida ni nini na pesa wameshachukua hivyo maji hawataki kutuletea.
Madam, hali yetu ni kama hivi unavyoiona. Maji hayo hayo mifugo humo humo, kulima masuala ya shughuli za kilimo ni humo humo, kunywa ni humo humo, kufua ni humo humo. Yaani hali yetu kiukweli sio nzuri. Na ambapo serikali hela zimeshatolewa kila kitu, lakini bado kijiji ndo kama hivi, hatuna maji. Yaani tunakuwa kama vile wanyama, ihali pesa zimeshatolewa. Yaani maisha yetu na kijiji kiukweli hatuyaelewi. Yaani kama hivi. Yaani hatuelewi.
Na mimi nakumbuka kipindi kile diwani anakuja hapa kwa swala la kusema kwamba tunatengenezewa.
Kumbe dada ashakuja.
Alikuja hapa akasema kwamba tuwatengenezee hiki chanzo cha maji kiwe vizuri.
Alishakuja, yani akaja.
Alikuja akaahidi atakuja afanyaje atengeneze, lakini utekelezaji hatuuoni. Sasa sijui mnatusaidiaje nyie huko juu. Maana sisi hapa tumeshindwa.
Na sio hadi michango ilipita katikati kijiji.
kila siku
Wewe na mkatoa.
Na tukatoa kabisa.
Yaani kinachoniumiza zaidi. Kinachoniumiza zaidi kwamba pesa tunazotoa hata hatuoni matokeo yake yanafanya nini. Yaani tunateseka maji usiku kucha. Yaani kama hapa ninaumia mno mimi hapa ninaumia mno.
Ni kweli.
Yaani haiwezekani mimi hapa nilipo naacha kulala usiku mzima nahangaikia maji. Kitu kingine natoa pesa yangu mimi nichangie kuhusu swala la maji, lakini maji siyaoni.
Alafu isitoshe maji yenyewe ni machafu. Unajua uchafu. Yaani sisi tunatumia yale maji mwishowe mpaka matumbo yanauma. Kuna wengine yani hata sasa hivi ninavyokuambia hivi wamelazwa. Yaani wana hali mbovu kulingana na yale maji. Maji hayatamaniki.
Nyie kwani hata huyu ataletea maji ni wale wale tu.
Kalia sijui pale.
Hapa hivi.
Kwa hapa. Nimefurahi sana kwa ujio wako.
Nisingekuangusha.
Mwenye nilijua tu.
Tena ngoja nikuangalie vizuri.
Yaani ujue kiukweli mimi nimetokea kukuelewa ni jinsi ulivyo mcheshi, mpole, hata muonekano wako pia unanivutia sana sana.
Serious?
Kweli tena. Ndio maana mpaka nikaomba tuonane.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Siamini. Kweli. Cheers. Asante. Nikwambie kitu. Unajua napenda sana muonekano wako. Napenda na jinsi ulivyo. Kiujumla yani nimekuelewa. Naomba unielewe.
Sijaelewa unanipenda kivipi yani?
Jinsi tu ulivyo, yani natamani hata niwe na mahusiano na wewe.
Ya kimapenzi?
Ya kimapenzi. Samahani lakini. Nielewe.
Doris.
Ben.
Inaonekana umekunywa nyingi sana hizi.
Jamani, sio tumeanza lakini. Sijalewa. Nataka kumaanisha kwamba nimelewa, sijalewa.
Wewe unataka kuwe na mimi kimapenzi?
Nakupenda. Nakupenda.
Wewe ni rafiki yake na mke wangu.
Najua hata kama.
Hello. Ndio. Marhaba. Wema. Nzuri tu. Umenitumia hela? Aya, na kazi kidogo nitakutafuta baadaye. Aya, nashukuru. Aya, nashukuru. Aya. Na mnafanya kazi moja. Inakuwaje uanze kunitamani tena mimi?
Hakuna shida, mimi nataka iwe zaidi ya ushemeji. Nakupenda, nielewe. Jaribu kunisikiliza na mimi. Nisikilize hisia zangu, nakupenda.
Kuna muda nakuona kama mwenda wazimu. Nisikilize kwa makini. Ukiendelea kuniongelesha maneno yako ya kipuzi
tena, jamani, amekuwa kipuzi mara hii.
Hii kikao kitakuwa kifupi sana.
Usinifanyie hivyo, nakupenda mwenzio. Wewe unapenda kunitesa sana. Hem, jaribu kuelewa hisia zangu, jaribu kunisikiliza na mimi eh. Nakupenda, nielewe. Naumia sana yaani. Yaani sijui hata niongeje. Nisikilize mwenzio, nateseka juu yako.
Ni kweli, lakini huwezi kupata nafasi kwangu. Sawa eh? Sijawahi kukutamani kabisa katika maisha yangu yote.
Kwani mimi sio mwanamke jamani?
Ni mwanamke, lakini tafuta wanaume wengine, sio mimi tu.
Nina mapungufu gani mimi? Kwani mimi na mapungufu gani jamani?
Lakini wewe tunaelewa kuwa mimi mume wa mtu.
Hata kama kwani waume za watu ndo hawapendi kwingine?
Labda utakuwa na ajenda zako zingine.
Nielewe.
Nyamaza. Tuendelee na stori zingine kama zipo.
Please usiondoke.
Wewe unakichaa?
Jamani. Nisikilize mwenzio, nakupenda jamani.
Mbwa wewe.
Leo upendo hakuna wala kisi za shavuni,
Jamani.
Wewe
nikikuhagi unasukuma na kuniacha kwenye huzuni. Kipi kikubwa kinachofanya unanuna? Ukiniona macho na ntema unanisonya na kuguna. Jiuliza maswali mengi kila siku, jibu sina. Labda niweke wazi, shabiki atanipa maana.
Wende kuna kosa lilokukosa mpenzi, maana kila ukiniona unanuna nuna sana, nanuna sana. Wenda dis walizozikutanga kwa majirani, maana kila ukiniona unanuna nuna sana, nuna
Mapenzi yameganda kichwa, nashindwa kupanda ngazi, kisa mapenzi yamefichwa. Hata nikiomba razi mbembelezo siku kucha, jibu haweki wazi, anabaki kung'ata kucha. Nashika tama nainuka na wewe seka, naposema kuwa kwamba takivunja amri ya sita. Najifariji kwa uso ulokasirika, pengine labda anadeka nikitoka na
Yaani ujue hii tamthilia huwa naipenda eh?
Hiyo tamthilia.
Tena hasa huyu kaka huwa ananifurahisha kweli.
Unaifuatilia sana.
Sana. Afu ujue kule kijijini ufisadi umezidi eh? Yaani hakuna walichokifanya wanakijiji na wanalalamika hatari.
Kwa nini?
Sielewi, yaani ujue mpaka wanakijiji ni wanalalamika eh? Wanalalamika vibaya sana. Kazi hakuna, mitaro yenyewe hata haijachimbwa.
Mpaka sasa hivi. Ila nikwambie kitu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya hilo jambo zaidi ya Selemani.
Eti wewe ndio umesema neno dada.
Unajua Selemani ndio mtu anayeharibu mipango yote ya serikali.
Kweli.
Na mpaka michango anachangisha ni kwa sababu tu ya utamaa na ufisadi wake. Sasa nikwambie kitu kimoja, inabidi tumfuatilie mpaka tumkamatishe, ili Selemani akisha kamatwa mambo yote yanafanyaje?
Kweli. Yanakuisha.
Watu wasije wakapata hasara kama hivyo wanavyochangisha michango. Yaani inaonyesha ni jinsi gani serikali wanatoa hela kwa ajili ya miradi, lakini pesa haionekani.
Hakuna. Yaani ujue nimeshangaa kukuta wanakijiji wanalalamika tumetoa michango sijui nini. Yaani nimeshangaa sana.
Lakini uliona na mtendaji.
Sikubahatika kuongea na kiongozi yoyote yule. Lakini naona inabidi tufuatilie.
Sasa inabidi tupange siku ya kwenda tuwaombe kukutana nao.
Tufanye hizo process ili tuonane na viongozi na mtendaji, tuwasaidie wale wanakijiji, ni wanateseka vibaya sana.
Kweli.
Sana wanateseka kiujumla.
Mkwema?
Salama shemeji.
Karibu. Niko chumbani. Niendelee.
Asante.
Kuwa na amani.
Haya, usijali. Dada, kama ni mwanaume umepata, yupo vizuri kiujumla.
Hivi mbona sikuelewi wewe?
Kweli tena, yani shemeji yupo vizuri kiujumla.
Uko vizuri kivipi?
Dada jamani, je, nielewa, nasema mnaendana
Wewe shika adabu yako, umesikia?
tena dada.
Umekuja tuongee masuala ya kazi. Masuala ya kuongelea mume wangu huwa sipendi. Na nilishakukanya.
Kukusifia mimi ndo nimekosea au?
Unamsifiaje shemeji yako? Kama unamuona huyo ni mzuri, hujui nilipomtoa. Wala sio mtulivu, wala hizo sifa unazompa sio sifa zake. Mimi ndo najua undani wake. Kaa kwa kutulia na tuliza akili yako. Na ukitaka mwanaume mzuri, mtengeneze wa kwako.
Jamani,
Umenisikia?
nisamee kama nimekosea kumsifia shemeji, lakini sina nia mbaya.
Mume wangu Michael, Michael, Michael. Hivi kwa nini leo usiache kwenda kazini?
Eva, mke wangu, nakuelewa sana, lakini kuna tukio limetokea kule na ni lazima niwepo.
Kwa hiyo hilo tukio ni muhimu sana kuliko kukaa na mimi.
Unasema?
Nasema hivi, tukio hilo ni muhimu sana kuliko kukaa na mimi, si ndio? Yaani sipati muda wa kuongea na wewe, sipati muda wa kuwa na wewe. Hivi mume wangu wewe, kazi ni ya muhimu sana kuliko kitu chochote.
Eva, mke wangu, kumbuka kiapo.
Kiapo nini? Kiapo ni muhimu kuliko mimi.
Sikiliza mke wangu Eva, kumbuka niliapa kulitumikia taifa.
Kuapa kitu gani bwana? Yaani kuapa ndio muhimu sana kuliko mimi mke wako. Hivi kumbe kuapa ni muhimu sana kuliko mimi mke wako. Sasa kalitumikia hilo taifa.
Ila mimi ni muhimu sana kuliko hilo taifa unalolitumikia.
Oh.
Mwanaume anahitaji vitu viwili tu katika maisha yake, apate mwanamke wa kumtuliza, lakini wewe unataka akili zako zote kulitumikia taifa. Sio mbaya. Mume wangu
Usiku mwema.
Michael. Michael!
Mwenzangu, mbona hujafunga mlango mpaka sasa hivi?
Usiku wa manane huu unakuja kutafuta nini kwangu?
Yaani ujue kuna taarifa nimepewa na wanakijiji, watu watatu na wamekufa kwa kukosa maji. Kile kisima ni kimekauka.
Kisima kimekauka?
Unafanyaje?
Sasa hiyo ndio sababu ya kubwa ya kuja kwangu usiku. Kwa nini usinipigie simu?
Nimekupigia simu mara ngapi? Hebu angalia simu yako, missed call 8, angalia. Tunafanyaje kesho? Tunaonekanaje pale?
Mdogo wangu, nisamehe. Siko sawa.
Shida nini?
Kawaida tu.
Sawa, tuachane na hayo. Kule kesho tunaenda kuambia nini?
Yaani ninachokiwaza mimi, kifika tutajua mdogo wangu. Alafu watendaji wameshindwa kufanya kazi, mbunge ameshindwa kufanya kazi, wenye viti ndo kabisa, mabalozi ndo kabisa.
Ndio ushangae na wewe.
Alafu sisi jukumu letu sisi ni kutoa taarifa. Ndio maana kazi yetu ya uandishi wa habari, tunachukua hizi taarifa tunazipeleka. Lakini sasa hivi imekuwa lawama ni kwetu. Kesho tukifika tutajua.
Yaani mimi asubuhi naona ni mbali. Hapa niko sielewi. Maki wale wanakijiji wanatuhumu sisi, wanahisi sisi ndio tumesababisha vile, kumbe ni watendaji. Unaona nini? Hata sielewi, akili yangu imevurugika usiku, sielewi.
Sasa hata kama sisi ndio tumesababisha, sisi tumesababisha nini? Sisi tulikuwa tunafuatilia habari ili watu wapate huduma. Cha kwanza.
Yaani kwa uelewa wako utahisi ni hivyo, lakini wao wanahisi ni sisi.
Wewe usijali, kesho mimi nikifika nitaongea vizuri na nitaongea nao watanielewa. Unajua?
Basi sawa, ngoja niende. Usiku mwema. Lazima niufuatilie ukweli. Haiwezekani. Angalia nyumba saizi imebakia yenyewe na mpaka tu ndo analia. Mbona nyumba ilivyochafuka hivi, vumbi kama lote? Hapana. Michael ni wa kufungwa sijui kisa Eva. Hapana, hilo nakataa. Michael ni wa kumuua Eva? Ah, sio kweli. Nitapambana ili niujue ukweli.
Oh yo, yo. Yeah, yeah. Fisadi ni ugonjwa, fisadi ni moto, anachoma watu wote bila huruma. Ufisadi unyonyaji, ufisadi uharibifu, waharibu kila kitu bila huruma. Tazama umaskini unavyotamalaki, kisa ufisadi yo. Tazama jamii yetu, haki imebomolewa, kisa ufisadi yo. Tazama wananchi, imani wamekosa, kisa ufisadi yo. Ongezeko la rushwa, kisa ufisadi yo. Mkono wa alaumiwa, yeah. Alaumiwa.
Ufisadi ni tatizo. Ufisadi ni laana kwa watu wengine. Ufisadi ni mateso kwa watu wengine. Watu Wanateseka katika jamii, watu wanakosa huduma za kijamii, watu wanakosa ajira, watu wanakosa mifumo mizuri ya kuishi kwa sababu ya ufisadi.